Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Darasa letu la leo ni darasa la faraja ambalo kichwa cha habari anayekataliwa kuoa. Anayekataliwa kuoa. Kichwa cha habari anayekataliwa kuoa. Darasa hili tumelileta baada ya kupata maombi kwa baadhi ya ndugu zetu ambao wanazo sifa za kuoa kidini. Jamii inawatambua wana dini, wana tabia njema, lakini pia wanazo kazi za halali, lakini wamekuwa wakienda mahala kutaka kuposa wanakataliwa. Na somo hili tumeleta baadhi ya watu zaidi ya watatu wameniletea mimi maombi kwamba tufanye nini kwa huu msiba unaotupata. Kwa nikawaahidi insha Allahu Taala iko siku tutarusha somo ambalo litakuwa ni majibu wa hiyo kero yao. Sasa kwa mtu ambaye anakataliwa kuoa, anatakiwa asome dua gani au afanye uradi gani? Mtu ambaye anakataliwa kuoa, unaenda kuposa nyumba hii unakataliwa, unaenda nyumba hii unakataliwa. Lakini wale wanaokataa wakiulizwa vigezo vya kukataa nini, hawana vigezo. Sababu kuna watu huwa wanakataa kuwaozesha mabinti zao kwa watu fulani fulani, aidha wanachagua makabila, au aidha wanachagua umri, au aidha wanachagua kazi, kwamba huyu ana kazi fulani hawezi kunioa, huyu ana umri fulani astaki anioe, huyu kabila lake fulani staki anioe. Vigezo vinakuwa ni hivyo. Sasa unakuta mtu ana sifa, umri wake sio kama wangu mimi, kazi yake sio kama yangu mimi, kabila lake sio kama langu mimi, lakini anapigwa chini. Sasa kamata uradi huu. Mtu anayekatakiwa kuoa kila siku afanye istighfaru mara 111. Istighfaru mara 111. Istighfari zozote ambayo unazijua, istighfaru ya aina yoyote ambayo unaijua, ili mradi uitamke tu kihakika. Sababu kuna baadhi yetu sisi tukitamka istighfaru unajiuliza huyu anazungumza kikabila au Kiarabu? Safu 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 safu, wala hujui hata kinachosemwa nini. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfir. Uitamke vizuri, astaghfirullah, astaghfirullah. Mfano astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Unajiuliza hii ni lugha gani? Siwezi kusema kabila fulani, nitasema ninawatania na hapa. Kwa hiyo ulete istighfar mara 111, 1 1 1. Istighfari yote unayoitaka wewe. Baada ya hapo usome hii aya. Usome hii aya iliyomo katika Suratul Ibrahim, Suratu Ibrahim aya ya 27. Suratu Ibrahim aya ya 27. Na hii aya utaisoma mara 111 baada ya kusoma zile istighfaru zako mara 111. Yenyewe husomwa sana, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Uisome hiyo aya mara 111. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Yuthabbitu Allah, uisome mara 111. Baada ya kumaliza aya hiyo, mswalie mbora wa viumbe, bwana wa mabwana, kipenzi cha wapenzi, kipenzi cha Allah, mwombezi wa viumbe wote, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mswalie na yeye pia mara 111. Kwa swala yoyote ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambayo wewe unaijua, swala yoyote ambayo unaiweza. Na hata kama hizi swala utazileta leo ukasoma aina hii, kesho ukasoma aina nyingine, kesho kutwa aina nyingine, kesho kutwa, ni sawa tu. Ufanye hivi mpaka pale utakapopata jibu lako. Sasa sungusungu, sasa mbona umesema mpaka ndaka haina siku? Maana watu wengine ni wavivu kweli kweli kufanya nyiradi. Watu wengine ni wavivu sana kufanya nyiradi. Hutokea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaakhirisha majibu ya kile unachomuomba kwa sababu kuna vitu anavipenda kwako. Kuna mtu mwingine Mwenyezi Mungu anaweza kujibu leo kwa leo, baada ya siku mbili, lakini Mwenyezi Mungu huenda anapenda wewe ule mkao wako unavokaa tu, unakaa kwa khushui sana. Mwenyezi Mungu anaona nikimpa huyu ataacha kuomba hiyo dua na ule mkao nitaukosa. Mwenyezi Mungu anaweza kuchelewesha kukujibu kwa sauti yako tu unaitumia vizuri unapomwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaweza kuchelewesha kwamba kuna kitu anakipenda kwako, kwa hiyo akikupa hatokipenda. Na hivi ni vizuri zaidi Mwenyezi Mungu kama ana kitu kwako anakipata anakipenda, iwe yeye apate anachokipenda kuliko kukupa wewe unachopenda. Na Mwenyezi Mungu anajibu dua yote, hakuna asiyojibiwa. Maana Mwenyezi Mungu anasema wa atakum min kulli ma saaltumuhu, Mwenyezi Mungu anawapeni kila mnachokiomba, kila unachoomba Mwenyezi Mungu anakupa. Kwa hiyo atakupaje? Atakupa kwa wakati gani? Atakupa kwa kiwango gani? Kwa kutumia mbinu gani? Mungu mwenyewe anajua, lakini kila mtu hupewa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakataliwa kuoa, ukipeleka posa yarudishwa. Hatusemi kwa wale wanaokataliwa wakitongoza. Hapa kuna vitu viwili tofauti. Usichukue hii ukitongoza kwamba hiyo akutongozea haitongozeki. Sheikh. Kwa hiyo kwa wale ambao wanakataliwa kuoa, walishapeleka posa mahala hawakubali, wakapeleka sehemu nyingine hawakubali, mpaka wengine walihama mpaka mikoa kwenda kuposa kwenye mikoa hawakukubaliwa pia. Basi watumie uradi huu, fanya istighfar mara 111, soma aya iliyomo katika suratu Ibrahim aya 27, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Usome mara 111. Ukimaliza mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 111, kisha tia nia yako, tia nia yako. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia utapeleka posa mahala itakubaliwa. Na huenda wewe, huenda ulikataliwa au na ukatakataa, huenda Mwenyezi Mungu anajua haujapata saizi yako, kwa hiyo atakuletea saizi yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.